Sinodi ya Mwanza ni mwanzo.
Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji, na kukaribisha katika makala fupi inayozungumzia tukio kubwa na pekee katika parokia ya Mtakatifu Josefina Bakhita, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Tukio hili ni tukio la upadirisho kwa mashemasi wawili, na pembeni yangu ataelezea kwa kinaga ubaga Padre Fabian Ngeleja ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Josefina Bakhita hapa Nyamanoro, na pia paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Tarazo. Tumsifu Yesu Kristu. Baba.
Milele amina. Mtangazaji habari,
Njema kabisa, hongera kwa maandalizi.
namshukuru Mungu, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa.
Mtazamaji anatamani kufahamu machache hasa kuhusiana na tukio ambalo linafanyika katika parokia Mtakatifu Josefina Bakhita hapa Nyamanoro. Tuanze kwanza kwa kauli mbiu. Bila shaka kauli mbiu ndio iliyowapeleka safari yenu mpaka kufika ukingoni. Kauli mbiu ya upadirisho inasemaje? Na kisha tutaendelea.
Asante sana mtangazaji na asanteni sana watazamaji wetu. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana kuwa na tukio hili ambalo linaongozwa na kauli mbiu kwamba upadirisho Tarazo, tumtumainie Mungu tukiwajibika kwa sala na kazi. Kauli mbiu yetu hii tulitafakari kuhusu mwaka wa Jubilei Kuu 2025, tujinsi unavyoeleza kauli mahujaji katika matumaini. Nasi tukaona safari yetu ya kuelekea kukamilisha maandalizi yetu tunahitaji kweli tusafiri kwa matumaini hayo hayo, lakini tujikite katika kusali na kuwajibika kwa kazi. Kwa hiyo hayo mambo matatu tuliyafanya, na hakika ndio maana yanatupa furaha kama unaweza kuona na kama ambavyo tutaendelea kukushirikisha kuhusiana na maandalizi yetu ya upadirisho.
Upadirisho Nyamanoro,
Tuna ni upadirisho Tarazo.
upadirisho Tarazo.
Tumtumainie Mungu tukiwajibika kwa sala na kazi.
Asante. Kabla hatujaendelea, hapa ni Nyamanoro na hapa ndipo ambapo upadirisho, adhimisho la sadaka ya misa takatifu litafanyikia hapa. Lakini mapade wanaotarajiwa, ani mapade watarajiwa wanatoka katika parokia ya Tarazo ambapo ni jirani na hapa. Tupate kwanza kwa nini mashemasi hawa hawatoki parokia hii, lakini tukio la upadirisho linafanyikia hapa, alafu kisha tutaendelea.
Asante sana mtangazaji. Kweli hawa mashemasi wetu Festo Eugene na Lazaro Jeremia, hawa ni mashemasi wazaliwa na wakazi wa parokia ya Tarazo. Sasa ukiwa Tarazo ni karibu sana na Nyamanoro. Na kijiografia sasa parokia zote hizi ziko katika eneo la milima milima. Sasa sababu mbili ambazo tunaweza zikawa sababu za msingi kabisa kwa nini imekuwa hivi. Sababu ya kwanza kwamba jiografia eneo la Tarazo na Nyamanoro, licha ya kwamba yote yako katika milima milima, lakini kwa Nyamanoro ipo eneo lake ni kubwa kabisa ambalo linaweza likachukua tukio hilo, na sisi tulitamani tukio liwe katika maeneo yetu, ikiwa kwamba ni tukio la kwanza kabisa kutokea. Lakini pia Tarazo na Nyamanoro lipo chini ya mchungaji mmoja ambaye ni Padre Fabian Ngeleja. Baada ya kushauriana na wenzangu tuliona kweli kwamba kwa vile pia tukio hili tunashiriki sisi sote na tayari Nyamanoro kuna nafasi, basi kwa upendo tukaona kwamba tukio lifanyike katika maeneo haya ya Nyamanoro, ambapo vile vile ninaashiria ni yale yale maeneo ya Tarazo, sababu utaona hata waamini wapo, waamini wanaishi Nyamanoro wanasali Tarazo, wapo waamini wanaishi Tarazo wanasali Nyamanoro. Kwa hiyo tukajikuta tupo katika familia yetu bado katika Nyamanoro Tarazo. Ndio maana utaona upadirisho unaitwa upadirisho wa Tarazo Nyamanoro au Nyamanoro Tarazo.
Kumbe hata ile salamu tunaweza tukasema upadilisho Tarazo Nyamanoro.
Basi kupendeza inaweza kusema tu tunaelewa kabisa kwa lugha hiyo sisi wenyewe.
Asante sana. Baadaye tutapata nafasi nzuri pia ya kumwelekeza msikilizaji mahali, mtazamaji mahali hapa parokia ya Nyamanoro na Tarazo jinsi zinavyofikika. Lakini tuje moja kwa moja tunazungumzia padre. Tunatamani kufahamu ni padre wangapi hawa wawili katika ukanda huu, hasa zaidi basi tukizungumzia habari ya Tarazo. Ni mapadre wangapi baba?
Kwa Tarazo kwa kweli ni mapadri watakuwa wa kwanza kabisa tangu ile parokia ianzishwe. Na kama tulivyoelezwa kwamba upadirisho huu utafanyikia Nyamanoro, na Nyamanoro itakuwa mara ya kwanza kabisa tangu parokia hiyo ianzishwe. Kwa hiyo Pote pote ni tukio la kwanza kabisa Nyamanoro na Tarazo. Kwa hiyo ni tukio la kwanza na ni hao ni mapadri wetu wa kwanza kabisa kwa maana ya mapadri wa jimbo. Lakini kwa Nyamanoro kwa tukio tu kulitazama, sio kwa kupadilishwa, tulishawahi kuwa na padri lakini washirika, lakini kwa wazawa kabisa na tukio kuwa maeneo haya ni mara yetu ya kwanza.
Ndio.
Ndio maana utaona tukio letu na msisimko wa watu wengi, si tu wa Katoliki bali hata wasio wa Katoliki wanashiriki, kwa sababu ni tukio la kwanza katika maeneo haya ya milima ya Nyamanoro na Tarazo.
Hali ipoje sasa katika waamini na watu wanaozunguka katika maeneo haya, mapokeo yao kuhusiana na tukio hili?
Tunachokiona kwanza ilikuwa mshangao wa kwamba hivi milimani hapa watu 7,000 6,000 wanaweza kukaa. Huo ulikuwa mshangao. Lakini vile vile katika maeneo yetu hapa halikuwahi kutokea tukio lolote linaloweza kubeba watu hata zaidi tu 1,000. Liwe ya mama, liwe tukio la kiserikali ama hata kwa madhehebu mengine. Kwa hiyo ni la kwanza. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa mazuri sana, watu wanashauku waone litakuwaje. Na ndio maana utaona katika maeneo haya ya hata maandalizi hatukufanya tu sisi wa Katoliki, hata wasio wa Katoliki wameshiriki. Kwa mfano tumeshiriki pia kutengeneza barabara. Barabara letu kutoka ukiacha lami ya Isamilo kufika parokiani hapa ilikuwa na mawe makubwa kwa sana kiasi kwamba karibu usafiri wa aina yote ulikuwa mgumu kupita, kwa miguu, kwa barabara, kwa bodaboda, kwa gari, hata pikipiki ilikuwa ngumu sana. Lakini tumeshiriki pamoja na waamini wengine wasio wa Katoliki kuhakikisha kwamba tunatengeneza barabara hilo, na tumefanya vizuri sana. Ilikuwa tarehe 21 mwezi huu, Jumamosi iliyopita. Kazi ilikuwa nzuri sana pamoja na waamini wengine.
Hongereni sana padre.
Asante.
Tunatamani sasa kufahamu, tunaona tunapozungumzia padre kuna upekee hasa kwa waamini wa kanisa Katoliki. Kwani padre ni nani?
Padre ni neno linalo maanisha baba. Lakini baba tunayemtaja hapa si baba wa kibiolojia kwamba amezaa mtoto, ni baba ambaye kwa sakramenti ya daraja. Kwa daraja takatifu ya upadre, huyo padre anashirikishwa kazi kubwa za Kristo, yaani ukuhani, ufalme na unabii. Sasa kuwa mwalimu na kiongozi inamfanya awe baba ambaye anaweza kweli kuwaongoza watu kwa Mungu.
Ndio.
Kwa ndio maana anapata nafasi ya kuitwa baba, kwa maana ya kwamba anashiriki zile nafasi tatu za Kristo: ukuhani, ufalme na unabii, na kazi anaifanya kuongoza watu kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo kazi inafanya na baba, baba mwema, baba mpole, baba anaweza kuwaelekeza watu na kuwafundisha vitu vizuri. Ile neno baba kwa kweli linapata maana yake na msingi kwa Mungu mwenyewe ambaye ni baba yetu anayetupenda.
Ni baba. Na umesema pia katika vitu ambavyo pia watu wanatarajia kuona ni baba anayeongoza, baba anayesimamia. Ni mambo gani mengine ambayo waamini na watu wa kawaida wanatarajia kutoka kwa padre? Lakini pia ni vitu gani vya pekee sasa ambavyo mtu mwingine hana lakini padre anavyo katika kanisa Katoliki?
Tunaye ni baba ambaye mchungaji, tena mchungaji mwema.
Ndio.
Mchungaji mwema kadiri ya mafundisho ya Kristo mwenyewe, ambaye kwa kweli tunapata maana ya hili baba kutoka kwake au padri kutoka kwake, baba anayejali na huyo padri atayathibitisha hayo kwa maadhimisho ya sakramenti. Katika maadhimisho ya sakramenti ataonyesha ile huruma kwa sakramenti ile ya kitubio, ataonyesha baba anayewapa chakula watoto wake kwa maana sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Ndio.
Lakini ataonyesha baba anayewaunganisha, anayeunganisha familia na kuanzisha familia kwa sakramenti ya ndoa. Utaona baba mwenye huruma anayejali hata wasiojiweza, utamwona atawakilisha kwa sakramenti ile ya mpako wa wagonjwa. Na sakramenti nyingi zinaonyesha kazi ya baba mwema na mchungaji kweli kweli.
Wewe ni paroko wa mashemasi wetu hawa, unawazungumziaje mapadre watarajiwa hawa kwa vile unavyofahamu kama paroko, ingawaje huna miaka ya kutosha sana, lakini bila shaka unafahamu kwa sehemu. Karibu tusikie habari zao kutoka kwako.
Imekuwa tu bahati kwamba mimi wakati ninatoka masomoni Peramiho nikiwa nimekuja kufanya kwanza mwaka wa kichungaji, nyakati hizo jimbo letu lilikuwa chini ya Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi, askofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa nilifanya uchungaji katika nyumba yake ya kiaskofu, na ndio huu mwaka hawa na wenzao waliripoti pale, na cha ajabu baba askofu wakati huo alinipa jukumu la kuwalea.
Ndio.
Mimi nikiwa uchungaji, wao ndio wamekuja kuanza malezi, na aliwapa jukumu kwamba sasa mlezi wenu atakuwa huyu. Kwa hiyo waliwajibika kwangu mimi kwa mambo mbalimbali. Nikiwa shemasi, nikiwa mwaka wa kichungaji, nikiwa mwaka wa kichungaji frateli.
Ukiwa shemasi, ukiwa frateli mwaka wa kichungaji.
Kwa hiyo tulikuwa nao, tulishiriki kazi mbalimbali. Ukienda pale kwa askofu tuliweza kujenga hata banda la kuku kwa ufadhili wake baba askofu, na hao walitumika sana kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuwa nao vizuri sana wao, mimi nikiwa frateli, lakini mwaka wa kichungaji wao wakiwa ndo wanaanza malezi. Ilikuwa kazi nzuri, lakini nzuri zaidi kwamba hata masomo yao mfano Festo alienda Peramiho tukawa naye, na baadaye huyu Lazaro pia alikuja kusoma katika seminari hiyo hiyo. Kwa hiyo ninawafahamu, na basi ya Mungu ni makubwa, akawafanya pia kuwa mimi akanifanya kuwa paroko wao mpaka sasa.
Hongera sana na kupongeza sana.
Asante sana.
Watu uliowalea ukiwa mwaka wa kichungaji na sasa wewe ni paroko wao. Bila shaka una habari njema sana kuhusu wao. Basi baba, mimi nikushukuru sana. Tunatamani pia kuzungumza kabla hatujafika ukingoni. Watu wanachanganya Nyamanoro hizi. Wakati fulani na mimi nikiwa mgeni kidogo nilichanganya, nikiambiwa nipeleke Nyamanoro, basi wakati mwingine nimepelekwa Kawekamo. Hebu tupe kwanza tofauti ya, ingawaje pia bila shaka pengine kuna tofauti ya mipaka ya kiserikali, basi hili lielezee vizuri, watu wakisikia Nyamanoro wajue wanafikaje Nyamanoro, wakisikia Tarazo wanafikaje Tarazo, jinsi ramani ilivyo na jiografia yake. Karibu.
Asante sana. Kweli eneo hili unapolitaja Nyamanoro linachanganya wengi, kwa sababu ukiwa unaelekea pale kule au Pasiansi pale, ukiwa unaenda airport, eneo pia linaitwa Nyamanoro, na utaona kibao kikubwa sana kinataja Nyamanoro, lakini na ile eneo linaitwa Nyamanoro pia ni kata ya Nyamanoro. Sasa kwa kweli ili kutofautisha sasa, ili inapewa sifa nyingine mbili, ni Nyamanoro mji mwema ama Mkudi.
Mkuu.
Mji mwema ama Mkudi. Sasa wale watakao kuja kufika katika eneo letu, kwa mfano yule mtu atakayetumia barabara lile la Musoma, manake parokia ama maeneo ya hayo parokia, chukulia parokia za Magu, Kahangala na zingine kuelekea kuja huku kwenye parokia yetu, watapaswa wakifika mjini basi wapandishe barabara ya Isamilo. Pale barabara ya Isamilo watafika maeneo panaitwa Mji Mwema, hapo watakuta mabango yanaeleza au kibao kinaeleza parokia ilipo. Lakini vile vile anaweza kupitia ile Kiloleli akafika pale eneo linaloitwa Big Bite, atapandisha barabara ya Isamilo. Kwa hiyo kumbe tofauti kubwa tunaweza kusema barabara. Ukiwa unaenda ile Nyamanoro ambayo si hatuimaanishi kwa sasa ni barabara ya airport. Nyamanoro tunaimaanisha sisi sasa ni barabara la Isamilo. Isamilo kitumia tu hilo ni uelekeo huo, basi utaweza kufika vizuri sana katika eneo letu hili la Nyamanoro, maeneo ya Mji Mwema ama Mkudi. Ndio.
Nyamanoro, Mji Mwema ama Mkudi.
Mkudi.
Haya, sasa namna zinavyopakana hizi parokia, umbali wa kutoka parokia hii ya Nyamanoro na kwenda katika parokia ya Tarazo, umbali wake ukoje? Pengine tupate kidogo na vyenyewe hapo kutofautisha pia kati ya parokia Tarazo na Nyamanoro. Na je, pia umesema hapa ni Nyamanoro Mkudi. Je, na pale hapaitwi hivyo pale parokia ya Tarazo?
Parokia ya Tarazo penyewe ni Tarazo, lakini eneo la Isamilo. Na kwa kweli umbali kati ya Nyamanoro na Tarazo ni wastani wa ndani ya kilomita moja tu, kilomita moja tu. Na utaona ukifuata mipaka ni mipaka inayoingiliana. Wapo watu wako katika eneo kabisa wanaishi eneo la Tarazo lakini wanasali Nyamanoro, na wengine wapo katika eneo la Nyamanoro kimpaka hata ya kiserikali lakini wanasali Tarazo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo karibu ni wale wale watu na ni karibu sana kutoka eneo hilo. Kwa hiyo unaweza kwenda tu kwa mguu, unatumia nafikiri kwa mwendo tu wa kawaida una mpaka dakika 10 kwa mguu unaweza kufika dakika 10 tu kwa mguu kutoka Nyamanoro kwenda Tarazo. Kwa gari chukulia dakika 4 tu ama chini ya hapo utafika katika hiyo parokia.
Mtazamaji, unakaribishwa parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tarazo. Mahala hapo ndipo panapotokea mashemasi na ndipo wanapotokea mapadre watarajiwa ambao watapata daraja takatifu la upadre katika parokia Mtakatifu Josephine Bakhita hapa Nyamanoro. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka sasa.
Kumbuka ni makala hii inayoletwa kwako na Padre Fabian Ngeleja kuhusiana na tukio kubwa la upadirisho katika parokia hizi za Tarazo na Nyamanoro, hasa kutoka katika parokia ya Tarazo. Father, tumalizie hili na sasa, basi mtoe mtazamaji wasiwasi namna ya kukaribisha watu wengi mahali hapa. Watu wanafikiri pia eneo hili ni dogo kweli kweli katika sehemu ya maegesho ya magari, lakini pia ni jimbo zima linafika hapa. Hebu karibu wewe sasa ni baba, tuambie tutaketi wapi, tutaegesha wapi magari na kadhalika.
Asante sana. Kwa kweli imekuwa wasiwasi ya watu wengi sana kwamba itakuwaje milimani, watakuja watu wachache. Kwa kadiri ya jiografia eneo letu mpaka sasa lina uwezo wa kuwapokea watu zaidi ya 6,000 wanaweza wakakaa katika eneo letu. Limekaa kigorofa gorofa, kuna watu yani ni eneo ambalo linapanuka kwenda juu, alipanuki kwenda huku hivi, linapanuka kwenda juu. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni waondoe wasiwasi watazamaji wetu na wale watakaofika hapa. Parokia yetu hii itaweza kuwabeba watu hao zaidi ya 6,000, lakini pia tuna eneo zuri la maegesho ya magari ambayo kadiri ya kati ya magari 100 mpaka 150 yanaweza yakapakiwa katika eneo letu hili tulionalo bila hata wasiwasi. Na sasa barabara inapitika vizuri, naomba tufike tufurahi pamoja zawadi ya hawa mapadri wapya watarajiwa, Shemasi Festo na Shemasi Lazaro.
Asante. Karibu kwa wito na ujumbe wako kwa walezi, wazazi, lakini na vijana ambao wako malezi na waseminari wakubwa. Karibu.
Basi kwa wale walio katika mlolongo wa wito, manake wale wa seminari wakubwa kwa wadogo, cha kwanza tusikilize sauti ya wito wetu. Kama kweli tunaitwa kufanya hiyo kazi, tunuie kwanza kuifanya kazi hiyo kadiri ya Kristo anavyotaka na si kadiri yetu sisi, kwa kujitahidi kujikita katika majiundo ya upadri katika seminari ndogo na seminari kubwa, ili tuweze kweli kukidhi vigezo vile ambavyo Kristo anavitaka kwa wachungaji wema. Na kwa wazazi basi, kama kuna mtoto unaona anavyoviashiria, tumjengee mazingira rafiki ya wito huo, kwa maana ya kumpa malezi bora, lakini pia elimu inayomsaidia kuweza kubeba ule wito, na hatimaye basi akita imani kufika katika mazingira hayo, tumruhusu aingie wito huo wa upadre. Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Father, nikushukuru sana baba na nikutakie kila jema na Mungu akubariki na hongera kwa tukio hili.
Asante sana na kutakia kila laheri na karibu sana katika parokia yetu ya Mtakatifu Josefina Bakhita kwa ajili ya upadirisho ukitokea parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tarazo.
Hongera sana. Asante sana. Nami sina la ziada. Nakushukuru kwa kutazama na kusikiliza. Nami nakualika katika mwaka